Sasa ndugu yangu Mwakilembe, ndugu yangu Santiago, ndugu zangu wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tunaulizana, watu wanaulizana huku, je, nani na kati ya Marekani kati ya Marekani eti na Urusi, nani mwenye jeshi bora duniani? Kwa sababu ya mahaba, kwa sababu ya manjumati, kwa sababu ya mapenzi yetu sisi ambao tunamkubali sana Vladimir Putin. Watu hapana, Mpoki, hapana. Sasa hivi Putin ndio namba moja duniani. Hayo ni mahaba. Lakini tunapozungumzia ni nini maana ya kuwa namba moja duniani, watu wengi huwa wanapenda kuwa namba moja, lakini kumbe kuwa namba moja haimaanishi kwamba ndo wewe ndo mzuri zaidi. Kuwa namba moja, kuwa na watu, kuna watu wengine wanapaswa kubaki namba mbili. Mwakilembe nadhani unakumbuka. Mwakilembe nadhani unakumbuka tulishawahi kuzungumza siku moja, na hili ni somo ambalo pia limewahi kufundishwa mahali fulani. Ndio mtu mwingine anang'ang'ania yeye kuwa mbunge, kumbe wewe hufai kuwa mbunge. Wewe hufai kuwa mbunge kwa akili yako hiyo, kwa akili yako jinsi ulivyo. Mungu amekupangia uwe tu mwenyekiti wa mtaa, usaidie watu wa huku chini, huku mtaani huku, ama uwe balozi. Kwa mtu mwingine anang'ang'ania, anakomaa, anataka naye kidogo ateuliwe, hawe kuwa waziri. Hapana, wewe sometimes pia kuwa waziri hufai. Uende ukiwa waziri utaharibu, au uende ukiwa au nafasi nayo kufaa zaidi ni hiyo hiyo ambayo upo hapo ulipo, kama ni mwenyekiti, kama ni balozi, kama ni naibu katibu, kama ni mkurugenzi, kama ni baki hapo hapo, sababu hapo ulipo ndipo panakufaa zaidi, ndipo unaweza ukafanya vizuri zaidi kuliko ukiwa kule juu. Mpoki Buya, Kamina Mwandagasa, Marekani na Urusi, nani namba moja kwenye uwezo wa kijeshi duniani? Ukiangalia kabisa, wakati mwingine mwenye nafasi ya kwanza na nafasi ya pili haimaanishi nafasi ya kwanza yule mwenye nafasi ya kwanza ni mzuri zaidi kuliko nafasi ya pili. Haipo hivyo. Tumezoea kudanganywa, tumezoea kupotoshwa, kufundishwa ujinga na walimu wetu mashuleni, walimu wetu mavyuoni. Wanaamini ya kwamba anayepata 1 ana akili kuliko mwenye aliyopata 3. Aliyepata 1 ana akili zaidi kuliko aliyopata 4. Haiko hivyo. Ni mipango tu ambayo imepangwa ili kuvuruga akili za binadamu kwamba aliye mwenye nafasi ya 3, mwenye nafasi ya 4, mwenye nafasi ya 5 ajione yeye ni mjinga kuliko yule mwenye nafasi ya kwanza, ajione yeye ni inferior, ajinyanyapae. Hapana, haiko hivyo. Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, tunasoma kidogo. Sasa Marekani namba moja duniani, ndio tumeaminishwa kwa muda mrefu ni namba moja Marekani, ndio walimu wote vyuoni huko, watu mnadanganyana mtaani kwamba Marekani ni namba moja duniani. Namba moja kwenye kipi? Wewe ambaye uko huku chini. Marekani tunamuona ni namba moja kwa mataifa ya maskini. Nishazungumza mara kibao kwamba mataifa maskini ndio yanayemuona Marekani kama namba moja. Ni namba moja kwa sisi huku, kwa sisi huku Wasakatonge. Marekani namba moja kwa mataifa ya Kiafrika, Amerika ya Kusini, Mashariki ya Kati, mataifa ambayo yanamtegemea Marekani katika kila kitu ndio yanayemuona Marekani namba moja. Lakini fahamuni ya kwamba na ieleweke kwamba Marekani sio namba moja. Mbele ya Urusi Marekani ni uchafu. Mbele ya Urusi Marekani ni uchafu wa kutupwa ambao haufai kuwekwa ndani. Mbele ya China Marekani ni uchafu wa kutupwa ambao haufai kuwekwa ndani, kuhifadhiwa. Mbele ya Korea Kaskazini Marekani ni uchafu ambaye haufai kuhifadhiwa ndani. Mbele ya Irani ni uchafu. Namba moja tunayemwona namba moja Ni sisi huku ambaye tunafurahishwa naye. Sisi huku ambaye tunaishi ili kumfurahisha Marekani, ndio tunamwona Marekani namba moja. Ha, Marekani Bwana Mpoki Buya, Marekani namba moja kijeshi duniani. Ubora wake uko wapi? Namba moja na namba mbili, mara nyingi muangalie sana namba mbili. Namba mbili anaweza, namba mbili akitaka kuwa na maana kuwa Urusi angetaka kuwa namba moja angekuwa hivyo. Vyeo na hizo sifa za kusema Urusi ni namba mbili kwa ubora duniani hajajipa Urusi mwenyewe, amepewa na hao manyang'au. Manyang'au ndo amempa Urusi hivyo vyeo. Urusi hajajipa mwenyewe. Basi asante wakulungwa, asante wa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni waaliki wote ambao mnatufuatilia, wote ambao mnatufuatilia kwenye IBM channel, ambao mnatufuatilia kwenye MBM channel, wote ambao mnatufuatilia na waalika ndani ya group, ndani ya kundi la baba wa kivita na historia ya dunia, tukapate taarifa zaidi na maarifa ili kuepuka kudanganywa. Utapiga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25 ili uunganishwe ndani ya grupu la baba wa kivita na historia ya dunia. Wa Marekani namba moja. Ubora wa Marekani anaonekana bora anapolinganishwa na mataifa maskini ambayo ameyanyonya. Marekani yuko pale juu, anaonekana ni bora kwa sababu ubora wake yeye Marekani ni ubora wa kulazimisha, ubora wa kufosi, ubora wa kupola mali za watu, ubora wa kuwaibia maskini, ubora wa kuvamia mataifa ambayo yako chini. Ubora wa Marekani umekuwa ni ubora umetengenezwa, umeundwa katika misingi ya kunyanyasa na kupola watu wa chini, ndio yeye akajifanya kama bora pale juu. Huo ni ubora gani? Huo ni ubora gani? Huo ni ubora gani? Kama wewe umepiga wenzako, umeibia wenzako, alafu unatamba mimi ni bora, mimi niko vizuri kuliko watu wengine, hamniwezi. Hatukuwezi kwa kupiga watu, hatukuwezi kwa kunyanyasa watu, hatukuwezi kwa kuwaibia watu mali zao. Ubora wa Marekani umejengwa katika migongo ya watu. Sasa huo ni ubora? Unaposema Marekani ni jeshi bora lenye nguvu duniani, ubora wake uko wapi? Asingeibia watu angekuwa bora. Asingewatumia watu kama watumwa kwa miaka 400 angekuwa bora. Asingekuja kuibia Afrika angekuwa bora. Asingevamia mataifa zaidi ya 75 angekuwa bora. Ubora wake upo kwa sababu Marekani ni mwepesi wa kuharibu wengine, kupiga wengine, kuua wengine, kukandamiza wengine, eti ili yeye, ili mradi yeye aendelee kuwa juu. Huo ni ubora? Ni ubora au ni uhuni? Ni ubora au ni utapeli? Kwa ile nafasi ambayo amepewa Urusi pale, kwa nafasi ya pili ibaki hivyo hivyo tu. Ni vizuri nafasi ya pili kwa ninyi wadau wote ambao mnamfagilia Urusi, ambao mnapenda siasa za Urusi, ambao mnafurahishwa na matendo ya Urusi. Msishindane na mtu kwamba Urusi namba moja, hapana, abaki pale pale namba mbili. Na sisi tunataka Urusi abaki pale pale namba mbili, asiwe namba moja. Sababu kuwa namba moja maana yake ni kwamba unakuwa the best among the losers. Namba moja katika kundi la malosers. Wewe uko namba moja, wenzako wote maskini, wote wana njaa, wote wana shida, umewaibia, wanateseka, unaendelea kuwaibia, umetengeneza umaskini duniani kote. Sasa wewe kwa namba moja, baki hapo hapo kwenye moja yako hiyo hiyo. Mwacheni Urusi awe namba mbili. Mwacheni Urusi awe namba mbili hapo hapo. Sababu kuwa namba moja ni kwamba umeumiza watu huku chini, umeibia watu huku chini, ndio kuwa namba moja. Kuwa namba moja maana yake ni kwamba Unapoenda kijijini, unapokuwa upo kwenye kijiji chochote kile, ukakuta katika hicho kijiji kuna tajiri mmoja tu, ukakuta kwenye hicho kijiji kuna tajiri mmoja tu, fahamu ya kwamba huyo tajiri kawaibia hao wanakijiji wenzake. Hawezi kuwa tajiri kwenye kijiji kimoja au tajiri ni mmoja. Fahamu ya kwamba huyo tajiri kawaibia wanakijiji wenzake. Basi asante. Asante sana Wakulungwa. Asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Niwaalike tena wote ambao mnataka, ambao mko tayari kujiunga na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Niwaalike sana, karibuni. Utapiga namba 0762155025. Piga namba 0762155025 ujiunge na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ukapate maarifa, uepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asante.